Mos Jakababa 1 hour. Mimi nitaenda kwa mada direct, na nimeshangaa, nimesikia mada leo ni ati ODM, watu wenye wametoka ODM. We kama unatumia akili, angalia watu wote wenye wametoka kwa ODM, au watu wote, angalia nani akuna akili, nani akuna akili? Watu wote wenye wametoka ODM, nani akuna akili? Wanaleta nisike tu yangu. Nani akuna akili? Na mimi kila mara nasikia mnasema sijui Jalango, kila mara Jalango, Jalango, Jalango. Hawa watu walitoka Azimio wakaenda kukutana na William Samoei Ruto. Mimi naona mtu mjinga kati ya serikali na wenye wameenda UDA ni serikali ndio alifanya planda. Kama Raila Amolo Odinga ametupa kitu kwa dustbin, wewe unaenda kuchukua. Ati ndio nifunje miguu ya Raila Amolo Odinga, ndio nifunje miguu ya Raila Amolo Odinga, wacha nichukue Jalango. Mimi almost kama almost Jakababa 1 hour. Kitambo nizaliwe nifike hizi miaka yenye niko nao, sijaisikia Mjaluo mwenye aitwa Jalango, sijaisikia. Na Jalango pia ni Jalango ni mjanja, Jalango ni mjanja na najua venye anachezea kadi zake. Juzi watu walikuwa State House, kitu ya kwanza amekimbia akaenda Homa Bay, ndiye akafanya nini? Akarudi. Na already Raila Amolo Odinga ashaituambia Jalango ni mbaya.
Honorable member, point of information.
Na naongea 1 hour mpaka mtu azimia niulize swali.
Chukua tu point of information.
Kwa sababu nikienda Siaya County,
Ai,
Gem constituency,
Order, member.
ndugu ya
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Hata hajamaliza, honorable member.
Speaker, hapana Mr. Speaker. Mimi natoka Siaya. Mtu anatoka Homa Bay. Anataka kuja aje kununulia mbambo swali ya Siaya haji.
Game.
Hajauliza hata. Bado analeta swali.
Siatwa bwana, mano gembwa.
Wacha raise question kwanza tusikie anasema nini. Sema honorable member.
Bwana Speaker, Gem constituency ambapo hayati aliyekuwa mbunge Jakoyo Midiwo, ndugu yake anaitwa Jalango Midiwo.
Kar kanyo. Kar kanyo.
Nickname bwana.
Nickname.
Order, member, order.
Nickname. My friend, yenye anatumia hadi kwa kazi,
Order.
Mano nyinge, mano nyinge, mano nyinge.
Jalango Midiwo. My friend, huyu pia ni Masai.
Iluonge ni Jalang'o.
Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Ni juzi juzi tulisema hapa ati ukikutana na Masai kwa mjengo, ukikutana na Masai kwa mjengo kuna kitu ameendea. I think huyu ni Masai alikuwa anaongea. Sasa wacha niendelee. Wacha niendelee. Majamaa, saa hii maisha iko juu na bado itakuwa juu. Na unasikia serikali inarandaranda kila mahali wakituambia ati hao wanafanya kazi. Abu niambie mtu kama Moses Kuria, swali hii Kenya, Moses Kuria ni CS. Moses Kuria CS. Na anatuambia ati kwao penye amezaliwa salad lita moja ni 240. Baada anaongea hata yani watu wa UDA bora tu wakuje kwa media watufurahishe. Wakina Mose wakiongea mbaya Subaru. Nasikia wengine wanasema kila mara mtu akiingia na anasema sijui Raila Amolo Odinga tunaenda maandamano lini. Na Raila Amolo Odinga tunaenda maandamano. Kama unataka kuenda maandamano, kama unajua uko hapa na unataka kuenda maandamano, weka mtoto yako mbele. Weka bibi yako, kama uko na bibi, weka bibi yako mbele. Kama huna bibi uko peke yako, weka tumbo yako mbele. Mwili ifuate. Tukienda maandamano, wenye wao wanakufa wengi ni sisi Wajaluo. Na nikisikia mtu anasema tuende maandamano, huyu sio Mjaluo. Mwenye anasema tuende maandamano sio Mjaluo. Raila Amolo Odinga alikaa chini akaona tunaenda maandamano na wenye wanakufa ni watu wangu.
Mtu bado anakaa chini anaambia Raila Amolo Odinga ati baba unachelewesha maandamano. Bwana, hatuendi maandamano. Mulisema ni maombi, si uchawi. Na sisi kama watu wa Azimio tulikubali kukula uchawi. Na tumeonja uchawi tukapata ni uchawi ni tamu. Nyinyi mlisema ni maombi. Kuleni maombi yenu. Mkule maombi yenu. Si mlisema William Samoei ni ndugu ya Yesu? Bas. Kama una bibi, kula maombi. Kama uko na bibi, kula bibi yako. Hatuwezi kuwa kila mara mnatupima akili. After 5 years tunaibiwa. After 5 years tunaibiwa. Na hakuna mtu anapewa. Nasikia wengine wanapiga mdomo ati sijui tupe Kalonzo Musyoka. Hii kitu mtu apewi, unatafuta na nguvu yako. Kama ingekuwa mtu unaenda unapewa. Sasa hii Raila Amolo Odinga angekuwa president ya Kenya. Kama unachukua tu unapewa. Raila Amolo Odinga angekuwa president. Hii kitu sio hii kitu unachukua na nguvu. Raila Amolo Odinga Jakom anaogopa damu. Raila hajaua hata umbu. Raila Amolo Odinga hajaua hata umbu. Baba ako na huruma. Na ndio maana tunasema raundi tumekaa na Raila Amolo Odinga chini. Tukamwambia Raila Amolo Odinga, tumebakiza risasi moja. Tumebakika risasi yetu moja. Na hii risasi yetu moja, raundi tumeongea na baba. Ruto apende asipende, anaenda nyumbani. Anaenda nyumbani. Raundi, si mnasemaga ati ni maombi, si uchawi. Hata sisi tutafanya kila kitu. Bora tu Raila Amolo Odinga akuwe president ya Kenya. Na mimi bado naamini. Bado naamini. Hata nikienda kwa nyumba usiku naomba Raila Amolo Odinga angekuwa president ya hii Kenya, kila mtu alikuwa mnono, angekuwa mnono. Sasa ukipata mtu mnono sio Mkenya. Ukipata mtu mnono sio Mkenya. Wakenya tuko na stress. Ona watu wa media wote kuna mwenye amenona. Sio kupenda kwao. Sio kupenda kwao. Utakula nini? Utakula nini? Raila Amolo Odinga 2022 risasi yetu ilikuwa ni moja, haikupata kitu. Sasa Raila Amolo Odinga, mimi naomba usimame mara 20, simama 2027 peke yake, usimame tena. Na naambia Kalonzo Musyoka, tafadhali na kuomba kwa unyenyekevu, hata naweza piga magoti chini. Naomba Kalonzo Musyoka mara ya mwisho. Kalonzo mara ya mwisho. Utusupport. Utusupport. Raila Amolo, nimepiga baka magoti. Kalonzo Musyoka, utusupport mara ya mwisho. 2042. Hata sisi tutawasupport. Tutawasupport 2042. Juu mimi najua hiki tunafanyaga, tuongeni tu kweli. Sisi kama watu wa Azimio, sisi kama si kwa ubaya, sisi kama watu wa Luo Nyanza. Kama wewe ni mtoto umezaliwa tu hivi. Ukizaliwa tu hivi, tunachukua mawe kidogo tunaweka kwa mkono yako. Tunafanya mtoto training ya mawe, training. Wakama kama unataka kuwa president ya hii Kenya, tafadhali, tafadhali, tafadhali naomba kwa unyenyekevu. Endeni mtafute kampuni ya Tear Gas. Muende mtafute kampuni ya Tear Gas. Ama mkuje Jacaranda. Mtraining kutupa mawe venye tunatupa hapo. Na mkuwe strong. Na kama tutapea wiki mbili. Kama wewe ni Mkamba na unataka Kalonzo kuwa president, lazima ukuje Jacaranda kama unaondoka Tear Gas.
Malizia.
Nimalizie. Asante sana. Nikimalizia naongea 1 hour. Nikimalizia. Nimeona mafuta bado mafuta inapanda. Na tuliambiwa Ati pikipiki inakuja, pikipiki ya stima. Abu niambie mimi Omosh wana wa kwetu ni Siaya. Nimechukua pikipiki ya stima. Nimechaji. Nimechaji pikipiki naenda ushago kwetu. Abu niambie na venye mimi kama naondeza pikipiki sitafika Western kama hii mafuta nini jaisha. Token jaisha. Ati pikipiki ya token akatenga atatuletea. Enyewe akafanya nini? Akaleta. Na ni pikipiki ya uizi. Yaani unashtuka tu pikipiki imefika kwa miguu. Igurumi. Ameenda kapiga hesabu ndio niendelee kuiba zaidi kuliko venye naiba, niende nichukue pikipiki yenye gurumi inafika kwa miguu. Raila Amolo Odinga, baba president yangu mwenye nilimpigia kura, president ya Rigathi Gachagua. Gachagua anajua Raila Amolo Odinga ni president. Juu alistukia tu penye alikuwa kando yake mwenye kuwa naamini hadi akale ama naona macho ya huyu ni Raila ama huyu ni mtu mwingine. Na Rigathi Gachagua, kama unataka kujua Raila Amolo Odinga amekushinda, tafuta mtu wa UDA, leta hapa Jacaranda, upige Rigathi Gachagua picha, piga Raila Amolo Odinga picha, picha ya William Samoei Ruto, picha ya Rigathi Gachagua weka 50 bob, picha ya Raila Amolo Odinga weka 5000. Tuone gani itaisha mbele, tuone gani itaisha mbele. Ati wewe mimi Omosh wana nikuje nipate sura ya Rigathi Gachagua yenye inakaa hivi. Sio ati tunamdharau, sio ati tunadharau William Rigathi Gachagua, tunadharau vitu anaongea. Tukudharau, tunadharau vitu vyenye unaongea kutoka kwa mdomo yako. Hata Sudi, mtu wa class 6, term 1, class 5 ameshinda Rigathi Gachagua kuongea penye watu wako. Akiongea na buni tuongeni tu kweli. Penye umekaa chini, piga picha na Rigathi Gachagua penye yako. Na uniambie Rigathi Gachagua anafanana na nani hapa ndani? Angalia. We, ni wewe. Wenyewe mnafanana na yeye.
Adaye Musa. Number 2.
Endelea, endelea.